Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Good morning Watanzania wenzangu, hiyo ni picha iliyopostiwa na ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, akiweza kuhanikiza swala ambalo linaendelea kutrend hivi sasa la kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kufungiwa miaka 3 na shirikisho la mpira la kimataifa yani FIFA kutokana na mambo ya usajili ambayo yalikuwa yakimkabili Amissi Tambwe. So far pengine haujapata taarifa hii kwa undani, lakini pia pengine unataka details zaidi, na mimi nakusogezea hapa taarifa hii kwa ukamili kabisa. Hebu tusikize makala hii alafu kisha utakuja kuniachia comment yako kuhusiana na mambo haya ya usajili ya Amissi Tambwe.
Nilimsikia Tambwe mwenyewe akiongea. Mwenzetu Maulidi Kitenge nafikiri alifanya naye interview, sio? Kwa hiyo akathibitisha
Kwamba amepokea hiyo.
kwa upande wake kwamba amepokea barua, of course, kwa sababu ile proper channel ya communication, kama Yanga wanatumiwa barua kutoka FIFA, ina maana na yeye watamkopi, watamCC kama muhusika wa hilo shtaka. Kwa hiyo kwenye yale mazungumzo wanasema mwanasheria wake pia amemthibitishia hilo.
Amethibiti yeye amepokea hiyo barua.
Amepokea hiyo barua, na kwa sababu yeye ndo muhusika wa jambo, limetoka kwenye kinywa chake, hatuna namna mpaka kwa sasa hivi sio kweli.
Hatuna namna ya kusema kwamba sio kweli.
Labda tukipata kwa upande wa Yanga na wao wenyewe wanaweza wakatuambia.
Upande wa Yanga tunajaribu kuwatafuta, inaonekana kidogo kwa asubuhi hii wachache kupatikana wale viongozi wao wa ngazi za juu imekuwa ngumu kidogo.
Jana walikuwa na shughuli nzito.
Na tukio ya jana, na tukio ya jana
Tukio la jana nafikiri, lakini tumempata Nugaz.
Lucas, eh?
Anton Nugaz, yeye kujua wao kwa upande wao wa Yanga hii taarifa ipoje, wameshapata taarifa rasmi au ndio hizo tunazungumza, bado taarifa zinaonekana kama za kimjini mjini bado hazijafika.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo jana tumeweza kumaliza vyema. Wananchi Media Day ilikuwa ni nzuri yenye kuvutia na kupendeza, na watu wameona namna ambavyo Yanga kwa sasa inaishi na mazingira halisi ya Young Africans. Lakini pia tuwashukuru wa vyombo vyote vya habari vilivyojitokeza siku ya jana kutusupport kwa 100%. Na kuhusiana na swala la Amissi Tambwe, ninaona kwenye mitandao nimesikia, lakini jana kaimu katibu mkuu alilizungumza pia hilo, na kama lipo kwa uhalisia huo, basi inshallah naamini kutoka kwenye ofisi ya kaimu katibu mkuu ndugu yangu Haji Mfikiro, basi litafanyiwa kazi ndani ya muda mfupi ili kuweza kuweka mipango sawa ya Yanga Afrika, kwa sababu hayo maisha hayo ya unyonge unyonge mtu tumeshayatoka huko, sasa hivi tuko mbele sana.
Lakini taarifa official mmekwisha zipata au na nyie mnaona kwenye mitandao kama ambavyo sisi tunaona?
Officially nimemuuliza kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo itakapokuwa vyovyote tutakuja na official statement kwa namna vile ambavyo inatakiwa kuwa, lakini mpaka sasa hilo jambo lipo kwenye mitandao tu na limezuka, na we Young Africans inshallah kupitia kaimu katibu mkuu wetu tutakuja na neno kuhusiana na hilo na tutajua nini cha kufanya.
Nugaz wakijaribu kuzungumza, lakini maelezo yoyote yanaonekana wao kama Yanga bado hawajapata taarifa hii. Lakini FIFA wanawasiliana na klabu au wanawasiliana na shirikisho, alafu shirikisho linapeleka kwa wanachama wake
kwa channel ya FIFA club inaingia direct kwenye nani ya FIFA, yani ile structure ya FIFA.
kwenye taarifa kama hizi.
FIFA wenyewe direct wameenda na club, alafu then ni mashirikisho. Kwa na club nayo inafanya mawasiliano direct na FIFA.
Tunafikiri hii inasababishwa na nini? Ushasikia kesi nyingi sana watu wanadai hela zao FIFA kwa kila siku, wachezaji hapa wanalipwa lipwa na nini. Hii inasababishwa na nini? Usajili tukurundika wachezaji afu mwisho wa siku huna matumizi nao, unawaondoa. Unawaondoaje? Bajeti una ya kumalizana nao kwa mujibu wa utaratibu. Bwana wewe tutakulipa taratibu taratibu, nenda.
Nakumbuka Nataka nitolee mfano huu kwa sababu ndugu yangu, kaka yetu hapa, ndugu yetu kabisa huyu, mwalimu wetu yupo hapa Juma Nkamia, au vipi bwana?
Mm. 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 Mm.
Na nitatoa mfano mahususi kwa heshima kubwa niliyokuwa nayo juu yake.
Mm. Mm.
Unahusu klabu ya Arsenal.
Mm.
Kipindi Arsene Wenger yupo pale, aliweka policy au sera ya klabu kwamba mchezaji atakayekuja hapa au ana udananda kwa ulimi au ana udananda kwa vyovyote vile, lakini sisi salary cap yetu ni kiasi hiki, hakitazidi, si ndio?
Mm. Ni kiasi hiki. Mm.
Kwa hiyo wewe hata uwe nani, kama ukiweza kubaki kwenye ndani ya wigo wetu, karibu.
Ndani ya wigo wetu. Mm.
Kama ukihisi huu wigo wetu ni mdogo, sisi hatuwezi kubadilisha sera kwa ajili ya kuaccommodate wewe, kwa sababu sisi bajeti yetu ndo iko hivi.
Ni mdogo kwako. Tutakufungulia milango. Mm.
Sasa kile kipindi ambacho walikuwa na project ya kutengeneza ule uwanja wa Emirates, kwa hiyo uwekezaji mkubwa au funds nyingi, bajeti kubwa ilikuwa inaelekezwa kule, na ile iliwasaidia kuweza kuwaibua vijana wengi sana ambao walikuwa wana talent lakini hawakuwa na gharama kubwa, na akaweka ni target ya club ni kuhakikisha wanafuzu Champions League.
Bajeti kubwa ilienda kule. Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Na ndio maana kaka yangu hapa hana pressure, hakuwa na pressure.
Hapo hapo. Hebu ngoja ngoja naomba, kwa nini umemtaja Mia?
No, baadaye nitasema.
Kuna uhusiano gani Arsenal na?
Nimetolea mfano wazo kwamba ndo maana hawana madeni na ndo maana ukusikia kuna mtu anaondoka anadai club. Lakini kwenye vilabu ambavyo vilitaka kujinasibu na kutaka kutumia misuli mikubwa pasipo kuangalia uhalisia wa hesabu zao, cha moto alikipata.
Mm.
Mfano ni Leeds United ambayo ilikuwa inasajili wachezaji kwa gharama kubwa, mishahara mikubwa, ikafika mahala ikashindwa kuwa maintain, na wenzetu wana mifumo ambayo imenyooka moja kwa moja, ile klabu ikawa declared
Mm.
Yeah.
bankrupt.
Of course na sio Leeds tu, hata Portsmouth kumba hiyo.
Ehe. Umeelewa eh?
Kwa hiyo ni nilichokuwa nataka kusema hapa nini?
Mm.
Na mimi nataka nimsaidie tu Shafia.
Mm.
Of course mimi ni tuseme ni mshabiki wa Arsenal. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilinivutia mimi kuipenda Arsenal kwanza ni ile policy ya kocha wao.
Ah. Mm.
Na wakati ule mimi niko Uingereza ilikuwa na wachezaji wengi sana weusi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nikisupport naona kama na support timu ya nyumbani.
Mm.
Na ule usomi wake tu Arsene Wenger, kwa hiyo ulisaidia sana kuitoa Arsenal ilipokuwa mpaka pale ilipokuwa.
Mm.
Mm.
Ukija kwenye taaluma, Arsene Wenger ni engineer, qualified engineer, lakini at the same time pia yeye ni mchumi qualified.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni sera nzuri. Kwa hiyo hilo la Miss Tambwe ni kwamba, na hili ndio tatizo, na sio kwa hapa tu, maeneo mengi sana ya Afrika watu wanachukua wachezaji
Mm.
Mm.
hamna hata budget,
Mm.
Hapo nafikia mwisho kwa leo.
kwamba tu budget.
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.